Tulia, ndiyo najua swala ulilozungumza la wanaloliita pendekezo la amani lililoletwa na Trump kwa Hamas. Kwa upande wangu mimi nitazungumzia nukta tatu au nne. Kwanza kabisa kwa Hamasi kukubali kusitisha mapigano, mimi naona ni swala la busara zaidi kwa kuangazia upande wa Palestina. Kwanza inaruhusu kuingia kwa misaada na huo ujenzi mpya wa Gaza unaozungumziwa unawezekana ukaanza. Na pia pointi hii inaondolea Israeli kile kigezo au kisingizio ambacho walikuwa wanakitumia cha kufanya mashambulizi Gaza. Hiyo ni pointi muhimu ya kwanza unatakiwa kuijua, utulize boli. Na pointi ya pili, Hamas wana mateka 20 na miili 20, kwa maana 40 miili, kwa maana ambao hawapo hai, lakini wao wametoa mapendekezo ya Wapalestina kuachiwa ambao walikuwa katika magereza ya Israeli kuachiwa takribani 1,000 na kitu mpaka 2,000, na hii kwanza itaweka katika position nzuri kwa Wapalestina kwamba walifanya kitu fulani, ikiwa ni kwamba waliingia katika makubaliano na Wapalestina wengi wakaachiwa kutoka magerezani, wakiwa miongoni mwao ni wale Wapalestina ambao walikuwa wamefungwa maisha. Na nukta ya tatu ni suala zima la kuingia misaada na kuanza kwa ujenzi mpya. Hamasi wamekubaliana na hilo, lakini wameweka vigezo na masharti vizingatiwe. Na miongoni mwa masharti walioweka, kwanza, hiyo misaada na ujenzi mpya unatakiwa uwe chini ya mamlaka ya Wapalestina wenyewe na sio kutoka kwa mamlaka yoyote kutoka nje, kama ambavyo ilivyokuwa imependekezwa mamlaka hiyo, mamlaka ya usimamizi iwe chini ya jamaa yenu Tony Blair. Kwa hiyo wenyewe wamelikataa hilo, na pia ambalo mimi nakubaliana nalo ambalo wamelikataa Hamasi ni suala la kutokukubali kuachia silaha moja kwa moja. Wameweka sharti ya kwamba wakitaka kuachia silaha kuwe na mamlaka ambayo imeundwa na mamlaka hiyo itokane na Wapalestina, ambayo mamlaka hiyo ndio itadhibiti suala zima la silaha. Na pia Hamasi kuhusiana na suala la kwamba wanatakiwa watoke nje, kwa maana waende nchi zingine tofauti na pale wanapoishi, swala hilo hawajakubaliana nalo, na mimi pia sikubaliani nalo.